Mchezo wa fainali umemalizika na mmefanikiwa kutwaa uchampioni wa Mapinduzi Cup kwa msimu wa 2020 2022.
Kabla hatujatawanyika hapa kiwanjani.
Ndio.
Kwanza unajisikiaje furaha yako kuweza kuchukua?
Tuna furaha kubwa sana kwa sababu tangu awali ushiriki wa mashindano, faida kubwa ambayo tulikuwa tunategemea kwanza pamoja na burudani, lakini mwisho tupate ushindi na tuchukue kikombe. Kwa hiyo tumechukua kikombe, ni jambo zuri kwa mwaka huu kuanza na kombe hili na tunaendelea kwenye mashindano mengine.
Game ilikuwa tough sana. Manake ikapatikana penalti, mliamini kwamba mnaweza mkapata kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa tough?
Siku zote mechi ya Simba na Azam lazima itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kama ninavyosema kwamba Simba na Azam ni timu ambazo zimejiwekeza sana katika ufundi na katika miundombinu ya mchezo. Kwa hiyo ni jambo zuri, tumepata challenge nzuri. Kila mtu amefurahia, pamoja na kuwa ni kulikuwa na yale hapa na pale. Nadhani wenyewe wachezaji wamesameheana na tumefungua ukurasa mwingine, tunaendelea na mashindano mengine.
Tunaweza kusema mmevunja mwiko sasa, manake katika fainali mbili ambazo mliingia na Azam waliweza kuwaadhibu, lakini mwaka huu imekuwa tofauti kidogo.
Sidhani kama tumevunja mwiko, ni matokeo tu ya mpira kwa sababu tunacheza na Azam, tumecheza nao wiki moja na nusu mbili zilizopita, tumewafunga, tumekuja kucheza hapa. Haikuwa mechi rahisi na hata hiyo ambayo tuliwafunga haikuwa mechi rahisi kadhalika. Kwa hiyo niwapongeze tu wachezaji wa Simba kwa utayari wao na kujitoa kwao kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, na ndio jambo ambalo wamelifanya.
Mheshimiwa, tuibie siri kidogo, manake tuliambiwa bwana kulikuwa na surprise.